Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Naamini yatakwisha, naamini yatakwisha.
Hivi wewe kikaragosi, unanitafuta sana, uchoki?
Wewe ulikuwa unataka nini?
Wewe kilichokufanya kamba zote hujaziona ukaja kusogeza nguo zangu hivi ni nini?
Wewe unatakaje?
Nimekuuliza kilichokufanya ukasogeza nguo zangu namna hii ni kitu gani?
Kwa hiyo kama nguo zimekauka, wewe ulikuwa unataka nifanyaje? Unataka nikuanulie? Mimi ni mfanyakazi wako? Au ulitaka nianue nije hapo mlangoni kwako ngo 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 Mwavita, nguo zako zimeshakauka. Si ndio ulivyokuwa unataka? Mimi mfanyakazi wako? Wewe mpuuzi nini?
Naona leo umeamka na mimi, unanitafuta.
Ndio. Nakutafuta sana. Unanifanya nini? Wananiita Tatu mwenye teas tatu.
Oya mwanangu. Sikia soja.
Oa.
Mimi naombaga bro kila siku mnyoa mkubali sana kuliko mnyoa wote.
Na mwenyewe si ndo anakukubali, ndio maana kila siku anakuja hapa wewe.
Oya. Sio poa. Hapo hicho mashine bei nicho shaka cha nacho. Kama vipi tu
Jaribu kuweka sawa, unajua kina nani sana.
Kama tumsubiri boss anunue kingine. Cha kuchongea.
Yaani wewe kashakuwa wetu huyo.
Yaani huwezi kuamini. Bro mara moja tu kumnyoa. Ah, oya watu. Noma.
Kwa hiyo kagundua chimbo yani.
Aha. Babu watu.
Aruki.
Waambii kitu watu. Unamnyoa mtu mwenyewe asikie. Naona kabisa hapa.
Unanitafuta sana eh?
Ah!
Kwa nini mnachafuliana nguo?
Wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukulia poa eh? Unanichukulia shangazi yako, si ndio?
Msipigane jamani, msipigane jamani, msipigane.
Pigana jamani, mimi siwawezi peke yangu.
Niacheni. Niacheni nimpige. Nitakuua mimi. Nitakuua mimi.
Tatu.
Niacheni! Niache! Niache! Yaani nimefanya kosa sana kumtetea huyu. Wewe unafikiri mimi nakuogopa? Kwa taarifa yako sikuogopi. Mimi ndo naitwa Tatu mwenye tii zangu tatu mjini. Simuogopi dudu wala siogopi mende. Na nakwambia hivi kwa taarifa yako, nilikuwa na mpango wa kuhama humu ndani. Sihami.
Nasemaje?
Kama ulivyonisikia.
Wewe jitizama juu mpaka chini, dada mbili mbovu, ukigeuka ukiguswa hivi unatumbuka kushilia zako habari. Kwa senti gani ulionayo wewe? Jitizame kuanzia juu mpaka chini. Uhami, uhami. Hii ndio cheap labor mama. Huku ndo saizi yako. Senti sifuri ndo wako. Mama, huku ndo kwako. Kwa hiyo usitingishe kiberiti, hakuna atakayelipuka mafuta taa kazi yako. Alafu naomba nikwambie kwa taarifa yako, utabaki sana hapa. Mie nitatoka, nitaenda kukaa huko usipopajua.
Mswaki kwako butu, una lolote. Wanawake wazuri wanaishi Mikocheni. Una nyota, una nyota ya kunguni kupendwa na magodoro. Utanifanya nini?
Wewe boya, wengine tuna rangi tunaonekana. Wewe naye nini?
Naomba hela kachori.
Hela kachori nini? Kwani asisikia njaa nani? Umesikia mimi si ndo dosi za tumbo? Mimi mwenyewe nina tumbo langu nasikia njaa. Babako yuko huko barabarani kutwa asubuhi mchana jioni kuonga wanawake wengine. Wewe uko hapa.
Mwamvita, maneno makali ya.
Wewe naye funga kelebu hayakuhusu.
Huyo ni mtoto na hayo pia hayajui.
Shika. Nenda kule. Changamka, nenda. Aida,
Suzi. Njoo mtoe. Kamuosha afu utampiga scrub au vipi?
Hivi hizi betri ulibadilisha?
Kama chana nazo unaweza kutumia kuchaji peke yake.
Yes, sir.
Lo, umefanya nini sasa? Umefanya nini?
Bahati mbaya.
Hivi kweli jamaa hivi? Nimekuelekeza unanyoa hivi.
Pole. Huyo ndo kishajionea jini lake.
Bro, umezingua sana. Hebu niambie unaninyoa staili gani sasa hii? Staili gani sasa hii?
Wewe mtumishi bwana, tutakaa
Mtumishi gani bwana sasa mimi hivi kweli jamani, hivi ndio utumishi wenyewe hivi hivi.
Basi
Hivi. Tunaongea nini sasa hapa?
Wewe mnyoe tuendelea. Mimi niko hapa nasubiri.
Hebu ngoja, nimekumbuka kitu. Tunasubiria kidogo ndani, si ndio? Nakupa game unachezea, alafu mpaka mimi nitakavyorudi na kuchukua, si ndio? Na si umeniahidi safari utafaulu vizuri. Ukifaulu vizuri nitakununulia baskeli, nitakununulia mpira, sawa eh? Utafaulu eh? Take 5 baby. Yeah. Edina! Edina! Njoo mara moja mkimbie. Sawa. Sasa nisikilize. Namwacha huyu mtoto hapa, nitamwachia simu acheze game, sawa? Mimi kuna mtu naongea naye. Nitakapokuja kumchukua naomba umveshe ile koti lake la jeans lile.
Lile rangi.
Ehe, lile la hii kaptura. Sawa. Haya poa. Haya, shika simu. Bye baby. Haya. Usilete vurugu zingine, uko sawa Eric? Utulie, wewe na game tu. Nakusikiliza.
Hivi wewe Tuse, kile ambacho umekifanya jana wewe ulikiona ni kitu kizuri sana? Wewe unakwenda kukataa pete yangu ya uchumba siku ya kuzaliwa kwangu.
Shebi, hivi mwanamke ataendelea kukuzingua hadi lini mzee? Ha? Mimi mwenzio wanawake kama hao huwa wanizinguagi kabisa.
Yaani huwa anageuka kama kifaru na mzoa mzima mzima. Kwa nini analeta dharau?
We. Umzoe nani? Umzoe nani? Hebu funga bakuli lako.
Alafu sikia mwanamke. Sikiliza. Mimi huwa sijibiwi namna hiyo. Sijibishwagi kabisa namna hiyo. Umeshanielewa? Naitwa Soja. Na nyota kama zote yani. Nitakuharibu alafu bwana wako akuonee huruma. Umenielewa? Tena sipendi dharau.
Ah, Soja. Unafanya nini sasa?
Anazingua huyo mwanamke.
Sawa, lakini usifanye hivyo.
Na kwanza hata sijamfuata yeye. Shangaa wewe. Shebi baba. Maliza twende. Maana naona jini kisirani kisha ingia humu ndani. Sasa hivi nitachafua hali ya hewa. Mayai.
Sonko, nakubalije pete ya uchumba kutoka kwako ilhali mimi na wewe sio wapenzi na wala tujatongozana?
Tuse, hivi wewe unafikiri mapenzi ni nini? Nachojua mimi mapenzi, kumheshimu mtu, kumjali na kumpa muda wako. Hiko ndicho nachokijua mimi.
Oh, na urafiki?
Kwani hapa sisi tunazungumzia urafiki? Tunachozungumzia hapa ni mapenzi, sio urafiki.
Wacha niwe tu muwazi kwako. Wewe ni mwanaume mzuri sana. Yani you are so handsome. Na nikikuangalia, mwanamke yoyote akikuangalia pia atatamani awe na wewe. Una kila sifa ya mwanamume ambaye mwanamke anatamani kuwa naye. Lakini kwa upande wangu naomba tu tuwe marafiki. Unajua kwa nini nachagua hivyo? Kwa sababu urafiki hauna mwisho.
Hivi wewe Tuse, ni nani aliyejaza ubovu kwenye hicho kichwa chako mpaka unashindwa kutambua hata thamani yangu ya mapenzi kwako? Nisikilize Tuse, nina kila kitu. Nini tatizo mama?
Naomba tuwe marafiki basi.
Ukoje Mwamvita lakini wewe?
Hivi Shebidu. Kwa hiyo ukinitizama unaona mimi ndo na shida ya mayai, si ndio? Na shida na haya mayai yako. Yaani kwenye akili yako, kwenye ubongo wako, ndo hicho ambacho kipo. Sio? Ndo ulichojiambia wewe. Basi naomba nikusaidie. Haya mayai unavyoyaona hapa ni ya mwanao uliyemtelekeza nyumbani. Sijui kama nimekuambia vizuri, akili yako imefunguka kidogo, umenielewa? Tumeelewana?
Lakini mimi umekuja hapa Mwamvita, hujui kama nina hela au sina hela. Alafu unaita kila kitu.
Na ninaomba tu nikusaidie namna ya kuambia hawa vibwengo wako hawa kwamba hunitaki, hunijui. Shebi na kuahidi itakuja kukukosti we bwana. Itakuja kukukosti we baba. Endelea. Chukua hela pale.
Aya.
Anza kuniletea mimi.
Yako mangapi baba?
Yapo 20.
Ha?
20.
20?
Yapo sunga hapo ndio tunazungua sasa mangapi hapo?
Ila Shebi mimi nakwambia.
Nenda wewe nunua. Nenda. Toka nitomba change utachukua sawa.
Edina! Edina! Naomba niletee handbag yangu na funguo ya gari kwenye stuli hapo. Mbebe na Eric moja kwa moja. Mbona simu inaita na ulikuwa unatembea kwa kulinga hivyo jamani Edina? Eh? Hujui hizi vitu vingine unaweza kukuta wateja wa dukani jamani. Ah. Mimi nipe funguo. Haya baadaye. Eric. Halo.
Shoga kwema?
Kwema jamani, mambo.
Mimi ndo natoka hivyo, nakuta wapi?
Ndugu yangu na mimi ndo nilikuwa natoka nyumbani lakini nilikuwa nataka nimpeleke Eric akanyoe. Sasa sijui nimpeleke saloni gani.
Wacha.
Huyo kaka ni ananyoa hatari.
Haya basi hamna shida, ili mradi tu isiwe mieyusho. Maana mimi vinyozi wa Uswahilini bwana, ngoja hata siwaamini.
Hutojutia, na akinyolewa vibaya nilaumu mimi. Na hata kulipa nitakulipa.
Unanijua vizuri. Haya, sawa. Basi nakuja, sawa. Twende, twende baba.
Hivi mume wangu, unajua tangu jana sikuelewi. Upo kama una visirani visirani, tatizo ni nini? Hmm? Au unataka kuniambia madhara ya ujauzito yamehamia kwako?
Huyu mwanao ni lini anaondoka nyumbani kwao?
Ina maana kumbe tatizo ni huyu Malaika.
Mama, mi niko tayari, nataka kuondoka. Vipi kuhusu ule mpango?
Mpango gani Chamilima? Eh? Hela. Mimi si nimekuambia sina hela.
Mama, lakini mi ndo mziwanda wako na sina mtu mwingine wa kumwomba pesa zaidi yako.
Chamilima mwanangu, mimi nimekuambia sina hela. Labda uende kwa kakako Ima akakupe hizo pesa. Mimi sina.
Kakaima, hakuna mtu mbinafsi duniani kama Kakaima, na sijui mwanao pesa zake sijui za kichawi.
Wewe tena ishia hapo hapo. Usimwite mwenzako mchawi, unajua eh? Wewe ndio mchawi. Mtoto pesa hazikai mfukoni kama vile unachuma ulete. Haya basi nenda kamwambia dadako Tuse akupe hizo hela.
Yaani mama, hapo ni sawa kama naruka majivu naenda kukanyaga moto. Dada Tuse nina kimeo naye pale dukani, ndio maana hata kufanya mahesabu na mkimbia kimbia. We mama, nipe, we nikopeshe tu, mimi nitakulipa.
Unajua mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Kwani wewe una matatizo gani? Una shida gani? Hapa nyumbani unakula kila kitu. Wewe 700,000 ya nini? 700,000 ya nini?
Mama, mimi na mipango yangu nataka nifanye. Najua kuna hela nitapiga afu mambo yatakaa sawa tu.
Sikiza ngombe, mimi sina hiyo 700,000. Hapa nitakusaidia 50,000 tu.
Da. Sasa mimi nataka 700,000 mama, unanipa 50,000 itanisaidia nini?
Ah, haikusaidii kitu. 50 haikusaidii kitu. Basi nenda zako.
Amna mama.
Achana mimi, nenda zako.
Mama nakutania tu mama. Utaniwi na wewe.
No. Muone vile.
Sijali mama, nikusaidie kufagia.
Namtoka huko. Na urudishe hela yangu.
Mama wewe. Mama wewe.
Kwa hiyo unamuita malaika ili kumweka karibu na Mungu, si ndio? Basi kama ni malaika, na mimi na wa kwangu, na wa kwangu, na very soon anazaliwa. Kwa hiyo nataka huyu unayemwita malaika wewe aende kwa baba yake. Sitaki kumkuta hapa. Kwani huyo baba yake hana wazazi? Hana ndugu? Kwa nini asingemchukua akaenda kumlelea huko kwao? Sasa imefikia wakati kila mtu alee malaika wake. Nafikiri tunaelewana.
Lakini mume wangu, wewe unajua kabisa sio shida kumpeleka na kwa babake. Shida mwanangu atalelewa katika mazingira gani kule, na unalijua hilo.
Atalelewa vipi? Atalelewa na nani? Atalelewaje? Hiyo mimi hainihusu. Nachotaka huyu mtoto aende kwao. Sijui unanielewa? I need space.
Ima.
Shika hii nauli. Naenda kazini, nikirudi sitaki kumkuta mtoto hapa. Haujanielewa au?
Nimechoka.
Nataka kwenda. Naomba hela yangu mimi niende.
Mwamvita,
Jina langu.
hali sio nzuri.
Ndo nini?
Mshika hela Mwamvita bwana.
Hela kushika na shika. Ila hii ndo inafanya nini?
Ongezea na hii.
Shebi, hivi una nini lakini? Hela sikatai, sawa ndio nachukua. Lakini hii sasa mimi inanisaidia nini?
Hiyo ndo ninayo kwa sasa Mwamvita.
Unaweka sasa mimi nafanya nini? Hela ya mchezo haijatimia. Unajua kabisa kwamba nacheza majina haya matatu. Langu, la kwako na la mtoto. Na hela yako unajua fika. Ikitoka ya kwangu mimi na mtoto. Sasa hii hela mimi nawasilishaje? Hela haijatimia hii.
Mwamvita, mimi kwa sasa sina hela. Njoo upitie baadaye jioni. Kwa sasa Mwamvita, pesa sina.
Jioni.
Ndio.
Jioni Shebi, si unakuja hapa, unaanza oh, haipo, haikupatikana, imepanda imeshuka, kikaenda kikarudi. Shebi.
Mwamvita, uniamini mimi. Wewe jioni njoo chukue pesa.
Afu ukimaliza hapo tunaenda wote nyumbani.
Shanza mambo yako. Bwana wewe nenda bwana baadaye bwana. Wewe njoo njoo jioni jioni.
Hizi embe hizi. Hey! Jamani, shoga yangu, karibu. Karibu mwaya. Hai, vipi?
Safi udugu wangu, niambie.
Vipi shoga yangu, mbona asubuhi asubuhi yote? Ndo kwanza mwenyewe nimefungua hapa sasa hivi, nilikuwa sokoni, nienda kufuata mzigo wa maembe uliniishia. Niambie, mbona uko hivyo kwema?
Shoga yangu wewe acha. Yaani hapa nilipo nimevurugwa. Si unaelewa nikikwambia nimevurugwa? Yaani nimevurugwa shogangu, majanga matupu.
Umevurugwa? Umevurugwa na nini tena sasa hivi asubuhi yote hii? Au unadaiwa kodi ndugu yangu? Na kama unadaiwa kodi tufanye mishemishe tu hapa nikukopeshe ulipe.
Shogangu, si bora hata ingekuwa hiyo kodi. Maana ningejua basi nahangaika kushoto kulia na itafuta napata. Yaani swala kubwa ambalo linanichanganya ni kuhusu Naa. Yaani huwezi kuamini shogangu, Ima ni amecharuka. Si unaelewa nikikwambia kucharuka? Ni amecharuka, anataka Naa arudi kwa baba yake. Yote 9 10 leo asubuhi ameondoka ameniachia nauli. Anasema akirudi asimkute na nyumbani.
Ndugu yangu, kuna watu wana roho ngumu sana. Kwanza ngoja nikuulize kitu. Hivi huyo Ima ana akili sawa sawa kweli? Huyo na anakula kiasi gani? Eh? Au katika kile kitanda pale nyumbani kwenu analala nafasi ipi kusema kwamba Ima yeye hatoenea? Eh? Aiza labda huyo na anavuta oksijeni ipi kusema kwamba yeye Ima hiyo oksijeni anayovuta naye yeye anaikosa? Ha! Jamani, huyu kaka ni ibilisi, ana roho ngumu huyu. Sijapata kuona.
Yaani shogangu, sijui hata nikuelezaje. Maana sasa hivi Ima amekuwa kama muimbaji kuhusu swala la kurudi nyumbani. Akitoka verse, akirudi chorus. Sijui unanielewa? Yaani imefika stage shogangu sielewi nifanye maamuzi gani. Ima wangu nampenda. Nampenda tena sana.
Mtoto wangu Nando nampenda, unajua shoga yangu, yaani jinsi gani nimehangaika naye, nampenda sana mtoto wangu na siko tayari kuwa naye mbali. Wewe mwenyewe unajua hilo. Na hali yangu ndo kama hii, nafanyaje rafiki yangu? Wewe mniambie, vaa viatu vyangu nafanyaje? Yaani mwenzangu
Ndugu yangu. Kinyozi. Shoga yangu, kuna kinyozi kweli hapa, maana yule alitoka kalalamika.
Usijali, tulia.
Alafu nimekumbuka kitu, najua ni bora wakati ananyolewa si tujadili eh. Hivi hapa kwenye huu mtaa wenu ukiangalia haraka haraka, biashara gani naweza kufanya nzuri?
Biashara huku mtaani kwetu. Huku mtaani kwetu shoga yangu, vijola. Ukifungua duka la vijola, mama umetajirika.
Keku. Huku kila kona vijora. Kila kona nayopita nakutana na duka la vijora, alafu nifungue tena vijora sasa ndo nitafanya nini?
Tatizo sio duka la vijola, tatizo mitaji. Unakuta mtu anafungua duka, mtaji wake ni mdogo, na ndio maana watu wanaenda Kariakoo. Lakini ndugu yangu wewe ninavyokuaminia.
Ni kweli.
Au unasemaje shehe?
Sister, nikwambie tu kweli. Yaani huku mtaani biashara ipo sana huku Swahilini. Tatizo kubwa watu wengi kufahamu kuwa hivi mtu anataka vijola viwili au vijola vitatu. Watu wakuja 30 20 wanataka sare. We una, lakini huku ukija na msingi wa kutosha, umefungua fremu yako, umejaza mzigo wa kutosha. Raia wakija hapo, wakija 30 20 wanapata sare zao muda huo huo. Sasa watu wana haja gani tena? Hamna haja kwenda Kariakoo wala Tandika. Mimi nakwambia sister.
Nimekupata. Sasa ngoja tufanye hivi, ngoja ili jambo nikakae nikafikirie ni namna gani niweze kufanya, si ndio? Sasa tufanye hivi, wewe nije namba yako. Alafu mimi nitakutumia wewe, nitakutumia message au nitakupigia uweze kusave namba yangu wakati nitaka filamu unisaidie, unaonaje?
Fremu zinapatikana, nina madalali wengi sana huko. Keko, utampa namba yangu. Sawa?
Limeisha.
Hela shida.
Limeisha ndugu yangu, wewe tia mpunga tu, yani mambo yote yanaenda.
Vinawezekana, watu uoga tu, unajua tu kuwekeza wanasikilizia. Mtu kachukua yeye, kachukua vikoba 27,800, hata kafungue frame na yeye Madela. Umeelewa? Yaani inakuwa kama ya yucho fulani yani. Yaani kama sawa watu hawako serious na biashara. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawashindaga watu. Unaelewa vizuri? Ya bwana. Unaona ki nini? Eric, unaona?
Naitwa Eric.
Ah, Eric. Wa, ni mtu wa Kinyamwezi sister. Ah, wewe anawaka waka sana. Yaani skuli yule akiingia huko. Oya oya. Napo fresh kabisa. Safi. Sawa.
Anko, simu yako ina magame.
Game hapo sawa. Wewe ngoja nikumalizie. Utacheza sawa? Hata simu yangu.
Eric, hem tulia unyolewe.
Sawa, simu yako ni charge sawa? Naweza kunywa fresh.
Anapenda magemu.
Toka mnaanza kunyoana hapo game. Hapa naweza fresh.
Sijui, yani sielewi, yani mpaka anakuja hapa shoga yangu sijui cha kufanya mimi, yani sielewi.
Basi basi. Naelewa. Naelewa sana. Najua inauma. Lakini angalia ndugu yangu, tazama maisha yako. Maisha yako ni kama yangu tu. Nakumbuka ulitoka kijijini ulikuja mjini kwa ajili ya kutafuta kazi. Umefika mjini ukakutana na Shebi, akakupa kazi. Ndio ile mtoto unamlea nyumbani. Eh? Angalia maisha yako. Usikubali kumaliza mboga kwa siku ya leo. Angalia bajeti ya kesho. Utafika vipi? Kama hivyo Ima kashasema hamtaki mtoto. Mchukue mpeleke kwa baba yake. Angalia maisha yako, maisha ni magumu. Na vipi? Ima si alisema anataka kukuoa wewe.
Ndiyo. Alisema atanioa lakini mpaka nitakapojifungua. Na shoga yangu, wewe unajua kikwazo kikubwa ni Shabani. Yaani mimi mwenzanu niko njia panda, sielewi nipite kushoto, kulia au nibaki katikati, sielewi. Sielewi jamani.
Basi nyamaza shoga yangu. Najua. Najua kama inauma, najua. Lakini kwa nini usifate ushauri wa Ima aliyokuambia? Hebu kumbuka jinsi gani ulivyowaso katika maisha. Umehangaika na tumbo lile.
Mpaka umekuja umejifungua. Shebiru yuko wapi? Hajakusaidia kwa kitu chochote kile. Maisha yako yenyewe kama ya kwangu mimi. Mimi cha kukushauri, mchukue mtoto mpeleke kwa baba yake. Kama uliweza kuhangaika na tumbo mpaka ukajifungua na kila kitu mpaka mtoto kumlea, babake sio yupo yule. Kama yeye hawezi kumlea, ana shangazi zake, ana wadogo zake, ana mabibi zake, ana ndugu zake huko Mbwinde huko. Anaweza akawachukua akampeleka huko Mbwinde akaenda akamlea mtoto wake. We vipi? Changamka wewe. Yeye anaishi maisha yake kule, anakufikiria wewe, anakujua wewe huku.
Basi taratibu shoga yangu.
Taratibu nini na wewe umezidi kuzubaazubaa. Haya maisha bwana, umekuja mjini kutafuta, kuja kushangaa magorofa wewe. We vipi?
Shoga yangu kweli.
Hebu njoo tulijadili, maana mimi peke yangu hata siliwezi kuliamua. Tunafanyaje? Hapo hakuna la kufanya zaidi ya kumuita. Nabii tumuite Marabia naye.
Kweli lazima tumshirikishe.
Marabia. Mama Rabia. Hebu njoo mara moja. Ishakuwa zito. Nimekuita hapa shogangu ili tuweze kujadiliana. Leo Tatu ni siku yake ya kutoka. Na jina lake halijakamilika. Na ambaye hajakamilisha jina la mchezo ni Mwamvita. Katika majina matatu anayocheza ametoa hili, mawili hayajakamilika. Je, tunafanyaje?
Atakuelewa kweli yule?
Ndio tushauriane anielewe.
Hapa hakuna cha kushauriana, hapa ni kumuita na kumwambia. Yeye ni binadamu, ataelewa.
Atakuelewa, yule ni binadamu. Yaani natamani hata kama ningekuwa nina hela mimi ningejazilizia hii pesa nikampe hela yake ikiwa kamili. Lakini mimi namwanzaje?
Muite umwambie. Yeye si binadamu. Hajui kukosa. Na mtu amesema ataitoa. Na saizi ndo kwanza bado jua halijachwa. Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Tatu. Tatu.
Nini?
Mwanangu nakuita samani.
Nini?
Wala hakuna shida mwanangu, nataka tu nikufahamishe kuhusu mchezo. Si unajua leo mwanangu unatoka.
Najua.
Sasa majina yako yote mwanangu yamekamilika, lakini bado jina la mtu huyu mmoja halijakamilika. Na ameahidi kwamba jioni atalikamilisha. Mwamvita katoa jina moja.
Sikiliza bwana. Kisu kimefanyaje?
Maana
Kwa hiyo, yani umeniita hapa unakuja kuniambia kwamba
Mwamvita si anacheza majina matatu?
Najua hilo. Kwa hiyo yani unataka kusemaje yani? Yaani kwamba majina mangapi hayapo?
Mawili ndo hajakamilisha, lakini ameahidi kwamba mwanangu atalipia jioni.
Bwana sikia bi mkubwa, wewe usiniletee hizo habari. Umenielewa? Wewe ni kijumbe. Lakini wewe naona ni kijumbe wa mchongo. Yaani mimi nimejipanga nipokee hela zangu za mchezo nikazibezibe mashimo sehemu ambapo nimepoacha wazi. Sasa hizi unaanza kuniambia kwamba hapa kuna majina fulani bado hayajatimia. Mimi nikuelewe nini?
Lakini si ameahidi.
Huyo Mwamvita yuko wapi?
Lakini kasema hivi atatoa
Swala amesema hivi sija yuko wapi huyo Mwamvita?
Yuko ndani kapumzika, anasema anaumwa, akasema hajisikii vizuri.
Anaumwa. Tatu.
Tatu, mwanangu.
Nini?
Sisi wote ni wamoja mamangu. Maugomvi yale ya asubuhi yameshaisha. Hebu tuanze basi ukurasa mpya.
Hebu nisikilize. Wewe hatujakaa hapa ili uweze kunifunda mimi. Umenielewa? Sikuja kupanga nyumba yako ili unifundishe maisha. Mimi nilishafundishwa na mama yangu, bibi yangu, babu yangu, familia nzima ilishanifundisha. Hapa kwako ni mchezo pesa. Tarehe yako ikifika na kudakisha imeisha hiyo. Umenielewa eh?
Kisu mwanangu.
Nachotaka pesa yangu mimi. Nachotaka hela yangu ya nini? Ya mchezo. Tangu lini mimi kuna mtu nishawahi kumlazia ndaza hapa? Nilishawahi kutoka Bunju mpaka Makumbusho kwa mguu. Hiyo yote ni kumeki ili niweze kulipa majina ya watu. Kuna siku moja mimi nilishindwa kumpa mtu. Haya leo zamu yangu, kwa nini mnanilazia ndaza? Kwa nini? Kwa sababu gani? Nisikilize wewe bi mkubwa, nataka pesa yangu.
Nilikuwa tunajaribu kusema mwanangu, sisi wote ni wamoja na kukosa pia ni sehemu ya maisha mwanangu. Si alisema kwamba ni jioni tu.
Si alisema kwamba ni jioni. Unamtetea eh? Si ndio? Yes, anajifanya mzuri. Anasema, oh, mimi ndio mwanamke ambaye nimezaa na mwanaume mzuri hapa. Mzazi mwenzangu anaitwa Shebedu, Shebeda, mwanaume mzuri kuliko wote. Kwa uzuri gani alikuwa nao Shebeda?
Baraka ya kufuga ndevu, eh? Na yeye si anajiona mzuri. Tangu lini wanawake wazuri wakaishi huku? Tumezoea maisha yetu ya Kitanzania, mwanamke mzuri, mwenye shepu yake, mwenye nyota yake, anaenda kuishi Masaki Oysterbay. Akakae huku huyu ana nyota ukakasi. Kwa hiyo kama unamwonea huruma wewe ni wewe. Mimi ninachotaka pesa zangu. Mwavita utatoa hela yangu na kuambia wewe ulikuwa unijui. Wewe una shilingi ngapi hapo? Una ngapi hapo?
Nisikilize mwanangu.
Eh.
Hii hapa. Lakini mwanangu sio ugomvi.
Wewe.
Eh? Kukosa ni sehemu ya maisha mama wangu. Ningekuwa nayo mimi kijumbe mwanangu ningejazilizia.
Kijumbe, wewe hujawahi kunifahamu vizuri.
Lakini
Sasa unaiona hii pesa hii? Hii. Mimi natoka hapa naenda kumwagilia moyo. Na nakuhakikishia nitapita baa zote hizi baa zetu za vumbi hizi. Nitakunywa bia, nitakunywa kangala, nitaenda kutafuta champumu, nitakunywa pombe za kila aina na nitaonyesha mpaka walinzi. Wewe si umenizoea kwamba mimi nakunywa bia mbili tatu afu nakuja hapa na kuchekea. Nikisha kuwa niko vizuri, nije nimfumue mwanamke mpaka atanijua nijui. Anajishaua, anavamia mji. Wewe mchezo unataka kuuvamia. Hela huna, unataka kucheza mchezo wa nini? Eh? Hao ndo alikuhonga. Mpuzi mkubwa, sikubali nasema. Na leo nakwambia hivi, leo nitakuonyesha. Leo si utanijua.
Tatu kwenu hakuna wakubwa wewe.
Wewe umenizoea kuniona nikinywa bia mbili tatu. Sasa leo naenda kulewa mpaka na garagara kudadeki. Yaani huyu damu nitapiga, tafumua. Yaani nitakumaliza bwege mkubwa wewe. Unajifanya una nyota, una nyota gani wewe? Mwanamke una shepu kama kiroba na sikuogopi. Na ninasema nitahakikisha mundani hadi unahama. Kudadadeki zenu. Leo naenda kuwaelewea nyie mabwege nyie.
We kiswa basi hicho lakini Tatu mbona hivyo mwanangu unapenda shari wewe? Hivyo mtoto kunisuuza hivyo utafikiri mimi sio mtu mzima jamani. Yaani na huu mchezo ukiisha, haki ya Mungu mchezo ukiisha, Tatu hachezi mchezo wangu, ishasema. Tatu hachezi, ishasema. Sio kutukanwa hivi, mimi ananitukana hivi kitu gani? Kwani hajawahi kuchelewesha huyu? Hajawahi. Leo mtoto watu kajisikia vibaya tu anamaliza hasira zake za tangia asubuhi. Nishasema hachezi mchezo wangu. Asinifanye mimi kama sina akili. Dharau gani ananifanyia dharau mimi? Na mzaa wima yule mimi, kwani ananidharau kiasi hicho? Sipendi. Unaje mjibu pale.
Vipi shemeji? Eh? Eh? Kijijini mlikotoka kwema kweli? Alafu mtoto vipi?
Shemeji, mama anaumwa. Anaumwa.
Mamu anaumwa. Cha mno nini?
Yaani shemeji, nimehangaika hospitali zote za vijijini huko. Kila wakipima ugonjwa huonekani. Kila wakipima ugonjwa huonekani. Ndio akanipa transfer nije mjini huko je kumtibia mtoto.
Sawa.
Yaani shemeji, mimi kama mwanamke nimepambana kadri ya uwezo wangu kwa kuuza kila kitu changu ili nimuuguze mtoto. Nimeshindwa. Kwa hiyo kijijini nimepewa transfer ya kumleta huko mjini. Na nimekuja huko ajili ya kumuuguza mimi na baba yake. Baba yake naye apambane, anisaidie mimi, mimi nisaidiwe kwanza. Nimeshindwa, sina mia ya kumhudumia mtoto. Nimekuja tuhudumie na baba yake.
Cham. We Cham. Njoo tupige mahesabu bwana, kwanza mimi na haraka zangu.
Lakini sister, unajua muda huu wateja wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo mimi nitapiga baadaye afu nitakutumia kwenye simu.
Cham, nataka kupiga mahesabu sasa hivi.
Lakini si hata baadaye nakutumia. Umeona hapa, hii naniliu ili naniliu, kwa hiyo ikanani.
Na nini? Yaani nini yani? Mbona sikuelewi kitu? Alafu ngoja nikuulize, jicho langu la haraka tu limepiga hapa. Nimeona vitu ulivyoviuza umeviandika hapa hivi hapa vyote, si ndio? Ukaandika na 700,000 umeuza. Mbona hujanikabidhi 700,000?
Hapa ndo nilikuwa najikumbusha. Kuna mtu nilimkopesha nanili.
Kumkopesha nini?
Nanilia ni hapa.
We Chamu wewe. Ngoja nikuulize Chamu. Niliwahi kukwambia mimi nataka kukopesha biashara yangu? Nilisha kukataza kukopesha kitu chochote kutoka kwenye duka langu. Mtu yoyote amepata kitu au ametaka kitu, mwambie awekeze hela yake kitimia aje achukue nguo yake, iwe jeans, t-shirt, chochote kile. Wewe ulimkopesha kwa sababu gani? Aliyekuambia hizi ni nyanya kwamba zitaoza nini? Wewe ndio una uchungu sana biashara yangu kuliko mimi mwenyewe, si ndio?
Sasa sister, unajua biashara zinaenda hivi. Watu lazima umkopeshe, anakaa baada ya muda analeta. Biashara zinaenda.
Sasa sister, sio? Ngoja nikwambie ukweli Chamu. Wewe Chamu unaleta sana mazoea kwenye biashara yangu. Mimi leo nakuambia ukweli kabisa. Hizo mambo za sister nini sister unajua ziishie leo. Na leo mimi nakuchana kweli. Unajua ni mfano wa ndugu ambao unafanya ndugu wengine wasisaidie ndugu zao kwenye biashara. Unasababisha ndugu wengine washindwe kusaidia ndugu zao kwenye majukumu yao yote ya kutafuta pesa. Mimi nakuweka hapa ili na wewe uweze kupata cha kwako. Unanifanyia vitu vya kijinga. Unaniletea udada kwenye biashara zangu. Si ndivyo hivyo? Leta leta tu mzana biashara za watu.
Haina haja ya kumjulisha mama. Mimi nitakulipa hela zako.
Tena ngoja nikwambie Chama, pesa yangu nahitaji, kama sio leo ni kesho. Usipolipa hizo pesa zangu, hili duka utalisikia kwenye bomba.
Sasa unajua mama mwenyewe, usimtumie message, nakuomba dada. Mimi nitakulipa pesa zako.
Pole kwa kuguza shemeji.
Shapoa. Vipi Shebi ametoka mapema sana leo?
Shebi alipata kibarua na hapa kwangu alishahama muda mrefu sana. Isipokuwa pale alipokuwa amehamia nilikuwa napajua, isipokuwa alipohamia sasa sipafahamu. Lakini hakijaharibika kitu. Ngoja nimpigie.
Yaani Shebi amepata kibarua. Hata kunitumia mimi kidogo kidogo tu kwa ajili ya mtoto. Ameshasahau. Na ameenda zake kupanga huko. Na wanaume wengine hawa jamani mimi.
Yaani hatari yani. Noma huyo. Sio poa.
Shebi yuko? Shebi yuko wapi?
Yaani
Ah, kwa hiyo aliwaambia kwamba mimi nikija hapa kumuulizia msinijibu, msiniambie alipo, au sio?
sikia mwanamke. Salimia kwanza. Hivyo unajikuta nani wewe?
Salamu nini? Salamu kitu gani? Salamu inakushibisha wewe? Nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujua Shebi alipo, nijue nibebe hela yangu ya mchezo.
Shemeji, ungekaa basi toka pumzika, eh? Wewe uchoki mzigo wote ulioubeba huu.
Na we chunga. Chunga kabisa kelebu yako, chunga. Nikae kitu gani? Nimetoa njagala zangu nyumbani kuzileta hapa kwa ajili ya kuja kukaa. Nani aliyekwambia? Nimekuja hapa kutaka kujua Shebi alipo, nibebe hela yangu ya mchezo. Sija hapa kwa ajili ya kukaa na wewe.
Mama anahitajika uangalizi wa karibu sana. Na pia anatakiwa kila baada ya wiki mbili apelekwe kliniki.
Kwa hiyo mmekuja mjini kwa ajili ya matibabu, si ndio?
Ndiyo. Na tutakaa huku mpaka mtoto atakapopona.
Yaani mtakaa hapa hapa mjini mpaka mtoto atakapopona.
Shebi, mwelewe mama watoto wako anachokiongea. Sio atakaa hapa nyumbani kwangu, watakaa nyumbani kwako.
Shebi, mtoto wetu anaumwa. Mama anaumwa. Usiniangalie mimi kusuka hapa. Mfikirie mtoto. Shebi, mfikirie mtoto kwanza.
Ndio ukubwa huo. Wewe ulivyosikia kwamba kuwa uyaone ulifikiri ni magorofa na magari ya kifahari. Ndio hivi. Sasa chukua mkeo na mtoto muondoke, kwa sababu mimi nataka kwenda kibaruani sasa.
Nauliza tena, Shebi yuko wapi?
Sikia mwanamke. Shebi kenda kwa mwanamke wake. Umeelewa? Sasa sijui unajikutaga nani sijui.
Umesema nini wewe? Umesema nini?
Wewe nini? Unafunga nini? Wewe unamhofia? Kama ulivyosikia Shebi kenda kwa mwanamke wake hivyo yani. Wewe una mdomo sana.
Ah. Na mdomo. Kaenda kwa mwanamke wake. Sio?
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa mimi nakupa ujumbe, umfikishie huyo Shebi. Sawa? Hapa Shebi ni wa kwangu mimi. Afu mimi Shebi kwangu hatoki. Sasa wewe nenda kamwambie yeye na huyo demu wake. Mimi nampenda yeye na huyo demu wake. Afu ngoja nikupe ujumbe.
Vipi huyu?
Njoo, njoo.
Unafanya nini?
Jilete. Jilete.
Unaona, unafungua sana wewe.
Jilete. Mimi ndo naitwa Mwavita, napenda vita kuliko mimi wangu. Njoo. Njoo. Nataka nini?
Bosi, kiukweli kabisa mimi naomba unisamehe kwa niaba yake. Ukiuhalisia Mwamvita hana hela kulipa, na mimi sasa hivi siko vizuri, na kiukweli kabisa Mwamvita amefanya kosa, lakini ukimweka polisi humu ndani unadhani unamkomoa nani? Komoa mimi. Kwa hiyo hana uwezo wa kulipa bosi, yaani hata ukimtia ndani hata kama mwaka mwisho wa siku ataumia tu mwanangu. Na Mwamvita siwezi kumkimbia, ni mama watoto wangu, umeelewa? Kwa hiyo chaka nimeingia mimi, na nikwambie tu, si nisemeje yani
Kwa sasa siwezi tena kukusamehe kwa sababu nilishakukanya zaidi ya mara moja mara mbili. Mambo ya kifamilia usilete kazini. Hii imekuwa kama sio mara tatu ni mara nne. Acha kuleta matatizo ya kifamilia kazini. Nimeshaongea mara kadhaa lakini naona hatuelewani. Sasa imefikia hatua mpaka mnafanya vurugu ofisini kwangu, mnavunja vitu. Hizi hasara nazikosti nani? Kwa sasa ni bora tuishie hapa, siwezi kuendelea na nyinyi tena.
bosi, kiukweli kabisa makosa yamefanyika, lakini uhalisia wa Mwamvita ni mwili tu mkubwa, ni mnene, lakini kichwani hakuna kitu. Ni mimi tu nimeingia chaka kuzaa na Mwamvita, lakini Mwamvita hakuwa mwanamke sahihi. Yaani sijui nisemeje bosi wangu. Mimi naomba tu nisamehe kwa niaba yake. Tumtoe humo polisi. Analalamika, anatia huruma na amekiri kukosa, kuomba msamaha, na akitoka tukimtoa tutamwomba msamaha aishe.
Nimeshakwambia na hili swala haliwezi kuishia hapa kama nilivyokuambia. Na sasa hivi najiandaa kuweka wakili. Jambo sitaki liishie hapa. Na nimeshaongea na Soja na Ben, kuanzia leo sitaki kuona kazini kwangu.
Sasa
Ndio nimeshakueleza sitaki kukuona kazini kwangu kuanzia sasa. Mkataba wetu umekwisha.
Sasa kama ni hivyo, inabidi na mimi niende nikaeleze polisi kuhusu pesa zangu ili nijue napataje.
Tatu, mdogo wangu, mwanangu, naomba unisikilize. Kutoka hapa wewe kwenda kituo cha polisi kujitafutia matatizo mengine mapya. Kwa sababu gani? Polisi hahusiani na mambo ya michezo. Hayo mambo ya michezo ni ya mitaani, tunamalizana mitaani. Huoni kama ukienda pale utajitafutia matatizo mengine? Yaani ni matatizo makubwa unayatafuta.
Mimi ndo natafuta matatizo.
Ni matatizo.
Hivi kati yangu mimi na nyie anaotafuta matatizo nani? Wanawake wa siku hizi mpoje? Wamama mtaani jamani mpoje? Kama hamna elimu, siku hizi kuna elimu mpaka za watu wazima. Nendeni mkasome muweze kuelimika. Hivi kweli watu wazima wenye akili zenu mnakaa kabisa vikundi? Oh jamani, tunge kikundi tuchezeshane mchezo kwa siku 2000 alafu kwa wiki mtu anatoka. Mnazungumzia masuala ya pesa, polisi hawana taarifa. Yaani hata serikali ya mtaa hana taarifa. Ah, mimi kama mwananchi sasa Nataka haki yangu. Naenda kumshtakia nani?
Hivi unakumbuka kwamba kikundi chetu hakijasajiliwa? Hakijulikani kokote. Sasa kama unataka hilo, tafuta mbinu nyingine ili upate pesa yako.
Sisi tumebeba vielelezo vyote ambavyo vya kuja kumwekea dhamana Mwamvita, kwa tuko tayari.
Nashukuru sana. Yaani kiukweli kabisa nilikuwa sijui naanzia wapi na malizia wapi. Kiukweli kabisa nashukuru sana sana.
Mwamvita ni mshikaji wetu, hatuwezi kumwacha yani. Lazima tumsaidie.
Lakini kingine bwana Shebi, nataka tu kwa ushauri, mkanye sana Mwamvita kwa tabia hii. Ipo siku itakuja itamkosti, ataenda jela. Kwa sababu kama watu ambao wana kesi nao kama wasingekuwa waelewa na angekosa dhamana, nafikiri ingekuwaje?
Yaani mimi kwanza nashukuru kwanza. Tulimalize kwanza hili tukamtoa Mwamvita. Haya mengine tutakaa naye chini tutaongea naye. Lakini kiuhalisia Mwamvita nishamkanya sana. Mwamvita shantia aibu vya kutosha. Yaani mimi si niwaambie nini ndugu zangu. Yaani Mwamvita shafanya kila na matukio. Yaani nimefikia hatua mimi nashindwa hata kuongea. Kubwa zaidi nachoomba tu tukamsaidie. Basi atoka mwingine nitakaa naye chini.
Wadhamini Mwamvita,
Kwa hiyo unajongea.
Mnakosa elimu, ni upumbavu. Huwezi kuchezesha mchezo nani?
Aha.
Umeona sasa?
mmekuja na vielelezo vyote vya dhamana.
Tupo.
Haya, njoeni.
Sawa. Sawa.
Shebi. Hivi mwanamke ataendelea kukuzingua hadi lini mzee? Ha? Mimi mwenzio wanawake kama hao huwa wanizinguagi kabisa yani. Yaani huwa anageuka kama kifaru na mzoa mzima mzima. Kwa nini analeta dharau?
We. Umzoe nani? Umzoe nani? Hebu funga bakuli lako.
Alafu sikia mwanamke. Sikiliza. Mimi wasijibiwi namna hiyo. Sijibishwagi kabisa namna hiyo. Umeshanielewa? Naitwa Soja. Na nyota kama zote yani. Nitakuharibu alafu bwana wako akuonee huruma. Umenielewa? Tena sipendi dharau.
Na kwanza hata sijamfuata yeye. Shangaa wewe. Shebi baba. Maliza twende. Maana naona jini kisirani kisha ingia humu ndani. Sasa hivi nitachafua hali ya hewa.
Umemaliza kula mume wangu, tukalale.
Ondoa vyombo. Vipi mama? Ameshinda vipi leo?
Mama endelea vizuri, tunashukuru Mungu. Kunywa tu tukalale.
Wewe tangulia, mimi nakuja.
Sawa, ila naomba unyanyuke uje ndani. Sipendi kuona hivyo.
Sawa, mimi nakuja.
Basi sawa, uje ndani.
Maana unaona mwenzangu unajipendekeza, unataka uishi bure hapa eh? Aliyokuambia ukiwa na urafiki na mwenye nyumba unakaa bure nani? Shoga yangu unataka tunzo. Unataka tunzo la kuwa mpangaji bora. Upate sifa, upewe vyeti. Unajishaua wewe. Haya niambie uko wapi?
Tatu, wewe una mdomo sana wewe.
We!
Una mdomo wewe. Alafu usione kama nimekaa kimya ukajua sijui kuongea. Sikiliza nikwambie. Na kusudi zako na jeuri zako utaishia hivyo hivyo. Hapa mama mwenye nyumba baada ya miezi 6 ndio unamuona hapa.
Unasemaje wewe?
Na huyo ambaye ndio unadai pesa zako sijui amehama holi lile pale leupe.
Kabeba vitu vyake vyote. Asubuhi tumekuta holi hayupo yeye na mwanae.
Hivi unasema? Wewe unanitania? Unautana mimi? Mimi niliwaambia huyu kijumbe wa mchongo, hamkutaka kunielewa. Umeona kimechotokea? Maana siku hizi watu wana tabia. Mtu anaweza kukaa na maisha yake magumu, au mtu kanunua kiwanja chake huko wapi? Anatafuta hela ya tofali, mtu anajianzisha tu. Nyumba hadi nyumba, naanzisha mchezo kwa hiki 5,000. Kila siku 2,000 2,000. Watu tena tusiokuwa na akili timamu tunaanza kucheza michezo. Mimi niliwaambia ni kijumba ya mchongo, lakini hamkutaka kunielewa. Sasa ninasema hivi, yule Mwamvita yule bonge nyanya mwenye shepu kaa pipa, naenda anavunja mlango na ninachukua kila kitu.
Kuna kitu.
Nini?
Kuna kitu. Hivi hujanisikia mara kwanza nilivyokuambia? Unaota eh?
Unasema?
Mlango ule pale mweupe, ule pale. Navunja mlango. Nilijua na akili timamu, kumbe you are hopeless.
Kwa hiyo mama mwenye nyumba kaondoka. Mwamvita na mtoto wake wameondoka. Sasa mimi nakwambia hivi, hapa sitoki. Kwenye hichi chumba sihami. Yaani ndo nimeshafika mazima. Na labda tu nikwambie, ujue mimi mtoto wa mjini, Tatu mwenye tii zangu tatu, najulikana sana. Nitatafuta mwanasheria, natengeneza fomu fulani hivi. Nikijisikia kuuza nauza. Na kuanzia leo mimi ndo mama mwenye nyumba hapa. Wewe sikakuaga? Sasa kuanzia leo mimi ndo mama mwenye nyumba na hapa sitoki.
Yaani nilikuwa na mtu mwenye akili sana.
Wewe ndo wewe akili, wewe ndo akili una.
Kumbe hopeless. Wewe you are hopeless.
Hopeless, hopeless, this is hopeless. Wewe uswahilini unatongelea Kiingereza, usinichanganye wewe.
Wewe ni mjinga kweli wewe.
Ulinilipia ada. Wewe vipi?
Eti nauza nyumba. Kuuza nyumba mchezo.
Ndo sitoki sasa humu ndani.
Utakikaa.
Nakaa.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Tunamuulizia Mwamvita tumemkuta.
Nyie ni wakina nani?
Si rafiki zake Mwamvita.
Rafiki zake?
Sisi ndo jana tulimwekea zamana Mwamvita tukamtoa polisi. Lakini sasa ingetakiwa leo saa 2 asubuhi tuende naye akaripoti. Sisi tumefika polisi, Mwamvita hajatokea mpaka saa hizi na simu yake hapatikani. Kwa hiyo ikabidi tuje hapa nyumbani kwake kumwangalia.
Kwanza nawapa pole.
Nini mama?
Mwamvita ameondoka hapa leo alfajiri. Kabla jogoo hajawika. Yeye mtoto wake makorokoro yake yote kafungasha. Si tunatoka hapo tumekuta chumba cheupe hakina chochote. Hivyo mnavyomwona huyu hapa mwenyewe anamdai pesa zake.
Sasa mama, mtatusaidiaje kuhusu hili?
Hem, subiri. Mmesema nyinyi ni kina nani?
Rafiki zake na Mwamvita.
Sikilizeni. Nyinyi si ndo wadhamini?
Ndio.
Mimi hapa naitwa Tatu Mwenetiz. Najua katika vikao vyenu atakuwa alishawatajia jina langu. Sawa. Namdai pesa zangu. Tulicheza mchezo nikachukua pesa nusu, bado nusu. Kwa hiyo nilikuwa naomba waheshimiwa, nyinyi si ndo mlitoa udhamini, naomba mnipe changu. Mungu kasikie kilio changu. Naombeni pesa zangu.
Mama, hebu tunaomba basi mtusaidie. Sisi tunawezaje kumpata Mwamvita?
Hivi wewe unaelewa unachokizungumza?
Sasa dada, tumtoleshe vipi huyo Mwamvita? Si wenyewe tunamtafuta huyo huyo Mwamvita. Sisi tutamtolesha vipi? Tungekuja hapa.
Misi, wewe kuwa makini unapozungumza na watu kama sisi, kuwa makini. Nasema hivi, nyie si ndo wadhamini? Nyie si ndo mnaenda kumtorosha polisi? Kwa sababu mimi nilikuwa nataka haki yangu. Jana nilienda polisi pale nitaka nikamvae huyu bibie mwenye roho yake fulani hivi, akani please, akaniahidi leo. Sasa ndugu zangu, nyie mmeenda kumtorosha, kwa sababu bila nyie kumtorosha leo mimi ningeenda kituo cha polisi ningepata hela yangu. Sasa nyie si ndo mmemtoa, naombeni mnipe pesa yangu.
Sister, cool down, cool down. Relax basi.
Nini?
Calm down, relax basi.
Unasema?
Don't talk too much, please.
Nini? Nini?
You crazy.
I think.
Naijua hiyo. Hiyo ya crazy naijua hiyo. Msinichukulie poa. Ujue mara nyingi kwa akili yangu mimi tangu nikiwa mdogo, mtu akiwa anaongea Kiingereza maana yake huyo mtu kasoma, ana akili, na siku zote wasomi ni watu wenye akili zao timamu. Sasa nyie ni wasomi gani ambao mnaongea Kiingereza hizo akili timamu sijaziona? Hivi unaanzaje kumchukulia mtu zamana pabila kujua huyu mtu anakaa wapi, mjumbe wake ni nani, Familia yake ni wangapi? Ni mtoto wangapi? Anadaiwa na nani? Unaanzaje kumchukulia zamana mtu bila kujua? Eh? Hiyo maiti yenyewe ikiwa hapo, kabla watu hawajazika wanatangazaga, jamani, ni nani alikuwa anamdai marehemu au marehemu alikuwa anamdai nani? Lakini nyie na usomi wenu mnaenda kumtolea mtu zamana bila kujua alikuwa anadaiwa na nani. Sasa nasema hivi, nyie ndo serikali yenyewe, nataka mnilipe pesa zangu.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Vipi? Mwamvita tumemkuta?
Mwamvita hayupo.
Kaenda wapi?
Ameondoka hapa asubuhi. Yeye, mtoto wake, vyombo, kila kitu. Chumba kile pale holi, hakuna kitu chochote.
Afande, yani mimi hapa namdai Mwamvita pesa yangu. Umeona? Na alipokuwa amewekwa huko mimi nikajua naweza nikapata haki yangu, lakini mpaka saa hizi naona hawa ndo wadhamini wake.
Ndio, ndo hao tunawakumbuka.
Nyinyi ndio kuja kumtolea dhamana. Iko hivi. Kama umemdhamini mtu na akatoroka, inabidi wewe ndo inabidi ukabe hilo nafasi mpaka apatikane. Asipopatikana unakaa ndani. Jamani, asanteni.
Afande, afande, nani sasa vipi kuhusu pesa zangu?
Fika kituoni.
Dada, utakuja polisi.
Basi nakula sasa, tusikunjane basi.
Afande, sisi ni watu wema.
Twende. Tii sheria bila shuruti.
Mpaka sawa, tukunjane basi.
Sawa?
Sawa. Twende basi.
Tunaenda basi.
Sawa? Na basi tusitumie nguvu.
Subiri basi, sisi tumekubali sasa basi mambo gani?
Tusitumie nguvu. Tusitumie nguvu.
Tusibishane, twende bwana.
Mbona mapolisi wa Bongo mnakuwa hivi?
Sawa? Usitumie nguvu. Usinitafutie cheo.
Ulisema, nisikilize. Ulisema kikundi hakijasajiliwa, si ndio? Kwa hiyo masuala ya mchezo polisi hawayahitaji. Sasa mimi nasema hivi, nina mbinu yangu ya kupata pesa. Mimi pesa yangu nitapata wewe. Sikuja mjini kushangaa magorofa. Kwetu mbali wewe. Bwana nini? Ehe, afadhali nimekukuta. Nataka pesa zangu. Mwanamke wako Mwamvita alikuwa anacheza mchezo majina haya matatu. Na mimi hapa unaponiona ndio ilikuwa zamu yangu kuchukua. Si umenielewa? Na wewe ndio ulikuwa unamlipia mchezo. Hivi ninavyokuambia Mwamvita ametoroka na mtoto wake, sijui kaenda wapi. Katafutwa kila kona hayupo. Sasa nimekuja. Wewe si ndio meneja wake? Wewe si ndio bonge la bwana? Mwanaume mwenye pesa yao, si ndio? Nataka utoe hela yangu ya mchezo nilokuwa namdai.
Tatu, hebu kuwa mstaarabu unakwenda kwenye nyumba za watu. Huyo Mwamvita ndio mwanamke anasababisha mimi nikafukuzwa kazi. Kwa sasa sina kazi, sina pesa kulipa.
Sasa kama kwa sasa una pesa, mimi napata wapi pesa zangu? Napata wapi pesa zangu? Haki yangu nipata wapi?
Kulikoni tena jamani?
Kulikoni nini? Wewe ni nani kwanza?
Mke wa Shebi.
Mke wa Shebi? Ah. Eti mke wa Shebi, mimi sikufahamu wewe. Sikufahamu wala sijawahi kukufahamu. Mimi mwanamke wa Shebi ninayomjua, mwanamke mwenye shepu yake mjini ni huyu Mwamvita. Ndio ninayemjua, wewe sikujui. Kwanza mwanamke mwenyewe unaonekana kabisa loko, sijui kakuokota wapi. Hata kwa ameenda kukuokota huko Bukoba vijijini. Mwangalie mwanamke una hata hadhi ya kuishi katika eneo kama hili. Wewe Shebi, haya nyanyuka.
Tatu. Yaani mimi nashindwa kukueleza, si nikueleze nini? Cha msingi naomba niombee nipate kazi ili nipate pesa nikulipe pesa yako. Ila kwa sasa sina kazi, sina pesa.
Hem, nyanyuka nikusaminishe fulani hivi. Kaa vizuri. Unajua Shebi, wewe ni mwanaume fulani. Ni handsome. Una ndevu zako fulani hivi za mahaba. Una six pack. Yaani unajua katika maisha yangu kiukweli sijawahi kufanya mapenzi na mwanaume mzuri kama wewe. Nasikia nyinyi wanaume wazuri mna ladha yenu fulani. Yaani hata katika mechi mtu anaweza kaenda mara moja, lakini akikutana na mtu kama anaweza kaenda hata mara 4, mara 5. Hem, nyanyuka.
Tatu, maneno naongea.
Sasa nahitaji nikutumie kimapenzi. Utaenda kufanya na mimi mapenzi ndani ya wiki hizi Mpaka deni litapoisha.
Tatu, hebu kwa mstaarabu.
Shebi, mimi nimevurugwa. Hivi unanijua vizuri? Mimi nimevurugwa mwenzio sinaga akili sawa. Nyanyuka! Simama!
Sasa Tatu, mbona sio mstaarabu? Mbona kama mkosi vile asubuhi asubuhi nyumbani kwangu jamani?
Ah, unajua Shebi, unanipa wazimu, unanipa msisimko. Twende ukatumike tu. Twende tu ukanitumie.
Kwa hiyo baba mama naona unaondoka.
Mimi hata kama nitaondoka nitawahi. Sitochelewa, narudi muda si mrefu.
Urudi sasa hivi wapi wakati kasema uende ukampe mapenzi wiki mbili. Unarudi saa ngapi jamani?
Huyo anakudanganya. Harudi leo wala kesho. Anaenda kutumika wiki hizi.
Dada una dhambi. Muogope Mungu wako dadangu. Muogope Mungu. Tuna familia sisi unajua.
We!
Muogope Mungu wako dadangu.
Mungu anakudai haki yangu. Mungu anakudai haki yangu. Acha nikatumikie haki yangu wewe. Pumbavu nini? Mjinga wewe. Shebi.
Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kicho.
Karibu.
Oh.
Karibu.
Asante, asante, asante. Habari yako dada?
Salama.
Kuna kijana anakuaga hapa ana vidred dread hivi. Hayupo leo?
Yule hayupo, amefukuzwa, alikuwa anamtia hasira dada yake.
Oh, na mhusika mwenyewe mwenye duka.
Mhusika hayupo, ameenda China kuvalishwa pete na bwanake.
Huwa unawasiliana naye lakini.
Ndiyo.
Sawa, mimi naitwa Denyo Peter Dan, ni afisa mikopo. Ukiongea naye mwambie hatujaona rejesho lake lolote, na pia kadri anavyozidi kukaa rejesho linaongezeka. Kwa hiyo sisi kitakachofuatia ni kwamba tutakuja kutaifisha mali zake. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo taarifa umfikishie.
Wewe wala usijali. Nikiwasiliana naye nitamwambia hizo zima.
Mimi sina mengi zaidi ya hayo, nilipita tu.
Okay, karibu.
Ah, kutakia kazi njema.
Okay.
Peremende, chuko bila kiungo, baby nikupande.
Kia Mungu. Yaani mwenzako leo sikapita yule mama muuza bagia, basi nimekula bagia zake nakwambia tumbo limenivuruga. Nikaona ngoja nikimbie kwanza nyumbani mara moja. Nije kwanza nifanyie yangu kwa sababu nikienda kile kichoo cha jirani kile. Ningeharibu hali ya hewa.
Unajua mke wangu, wewe shida yako ni nini? Yaani wewe kila jambo linalopita kwenye macho yako, ili mradi ni chakula. Yaani wewe macho yako na tumbo viko hivi. Yaani macho hii ni tumbo. Havichezi mbali, vinacheza hapa karibu karibu. Sasa kila kitu unachoona unakula, kila kitu unachoona unakula.
Mimi mwenzako kwanza hata akijanileta iko chooni. Kilichonileta hapa mwenzako umbea. Yaani nilikuwa natafuta sababu kitanipeleka nini nyumbani. Nilikuwa na kitu kinanikaa hapa rohoni. Hey, tumbo ndo likasema ngoja nikupeleke nyumbani. Mume wangu. Hey. Wewe habari zinazo trend hapa mtaani hujazisikia?
Sasa wewe unategemea mimi habari za mtaani zisikie saa ngapi? Kwa sababu mimi mwenzako sishindi vijiweni. Vile vijiwe vya kahawa sijui saa 7 za mchana jua kali watu wanakunywa kahawa, mimi sishindi huko. Sasa hizo taarifa mimi nitazipata. Labda wewe mwenzangu ambaye unapita pita huko uniambie sasa kilichojiri huko mtaani. Na hizo taarifa zako unapokuwa unazisoma uzipangilie za kimataifa, kwanza naanza kitaifa, kimataifa, biashara, michezo pamoja na burudani. Kwa hiyo uniambie kabisa ni habari gani.
Wenzako wanavyoombaga taarifa za umbea wanaomba kistaarabu, lakini wewe unaona kama unaomba kishari. Hii wewe vipi?
Ah, basi niambie habari yako bibie.
Shikamoo.
Ni nani wewe?
Mke wa Shebe, naitwa Mama Mama.
Nini? Na wewe Shebi kwa?
Shebe ametekwa.
Katekwa? Kivipi kwani? Mbona sikuelewi?
Kuna mdada mmoja amekuja hivi. Minywele yake imekaa hivi, anaitwa Tatu.
Unapata na kigugumizi unashindwa kuongea. Alafu umekaa umetulia umezubaa tu hapa. Mimi mke wa Shebi kachukuliwa na dada mmoja ana minywele iko hivi. Umekaa wewe unatoka kijijini eh? Ujielewi eh? Eh? Ujielewi nakuuliza? Hujui kuongea? Nieleweshe nielewe, Shebi kaenda wapi, kachukuliwa na nani?
Amesema kwamba kaenda kulipa deni. Mwamvita amecheza mchezo kwake. Kwa hiyo akawa anamdai hela mchezo, ndio amekuja hapa kumteka Shebi akalipe deni wiki 2. Kwa hiyo kaenda kufanya naye mapenzi wiki 2 alipe deni.
Rudia wewe. Si umesema mke wa Shebi wewe? Basi tutakuja kumalizana. Ingiza mabegi ndani.
Yule bwana yule rafiki yangu yule mweupe mweupe bwana yule nilokusimuliaga lizaga na yule Shebidu yule kaka anafanya kazi saluni bwana yule.
Yeah.
Ehe, yule. Si alipataga na bwana mwingine. Yule bwana akamtia ujauzito. Kumtia ujauzito kama unavyojua maisha ya Shebidu. Yule mtoto kazaa naye. Haimuelewi kwa nde wala kwa be. Kamtelekezea. Na yule bwana sasa cha kufanya, mtiti aliouanzisha humo ndani hataki kumuona yule mtoto wa kambo. Si unaelewa? Cha kufanya kamfukuza mama na mtoto wake. Maisha yamewashinda. Hana cha kupelekea wapi wala wapi. Kama unavyomjua Shebidu, hana mbe wala be wala te. Maisha yake magumu kuliko maelezo. Bibi kafungasha virago kaondoka kwao kijijini ninavyokuambia.
Mji mgumu unajua eh? Alafu na Shebidu yule jamaa. Mbona yeye zipu lake alifungage au? Hivi kwa nini asiwe kama mimi eh? Uone kwa mfano mimi baby, eti mimi si nimetulia zangu tu, sinaga baya na mtu, sina mambo ya wanawake. Kwa nini asijifunze kwa watu kama mimi? Ah, uko vizuri.
Yaani mimi nimekuletea habari zingine, wewe unaongea habari zingine. Yaani usi ukoje?
Utafika mbali.
Kuta unajifungia ndani kaa utumbo. Na kuletea umbea mtaani wala hata basi hujui hata umbea mtaani unaendelea vipi. Lakini wenyewe nzonyo mvule. Mbwa kweli, baki na upala wako.
Yaani hujui sipata mwanaume kama wewe kiukweli. Yaani unanichanganya ujue. Niachie bwana.
Naitwa Ntimwana, ni mwanamke halali wa Shebidu. Nimekuja kumfuata mume wangu, nimeambiwa yuko hapa. Nilikuwa nataka unionyeshe chumba cha tatu.
Kuwa mstaarabu basi dada yangu. Jifunze hata kusalimia.
Nasalimia nini sasa? Kipi ninachokisalimia?
Sikiliza, hapa upo katika himaya ya watu.
Sasa kama kwako ndio nini?
Mimi ndo Tatu. Alafu unaponiita Tatu lazima umalizie. Naitwa Tatu mwenye tea hizi. Tatu, mwanamke mzuri, mwenye umoto wangu, mwenye rangi yangu ya Tanzania.
Mtoe mume wangu ndani kwako.
Kiukweli Shebidu ni mtamu sana. Ujue ni mwanaume fulani ana six pack, hana tumbo, yaani ukiminya hivi ukimleta anakuja.
Shebidu,
Hongera sana.
hebu njoo tuondoke.
Malizana naye kwanza.
Nimezani nini? Kwani kuna nini? Kuna nini?
Nini hawezi kwenda sehemu huyu, mimi na biashara naye ya wiki hizi.
Ongeeni basi. Biashara gani?
Namdai.
Ah, mnadai bei gani? Maana naona mnanichosha.
Mweleze wewe chawa wa mwenye nyumba, mweleze,
Mnadai bei gani? Simseme mnadai bei gani?
Tena ushindwe. Wewe si ndio unadai, wewe si ndio unadai.
mwambie wewe si ndo chawa, wewe hujui
Semeni mnadai bei gani? Mbona tena?
300,000.
She. Bebi wangu 300,000 nakuja kaa nchi mbovu huku. Uchafu kepu. Ush. Ah, he he he. Sina kesh. Jilipie, jiweke. Weka pesa yako unadai. Hamna njaa hapa. Eti mwanaume mtamu. Anakuwa mtamu kwa sababu anahudumiwa.
kuna kitu hujajua.
Hakuna mwanamke mzuri kama mwanamke wa Uswahilini.
Leta simu yangu bana wewe.
Shika.
Ehe, imeingia. Angalia kama pesa yako imefika. Baby, let's go. Eti sawa.
Ah, nimeenjoy.
Shebi, tuondoke. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Vaa chap chap tuondoke.
Ngoja nivae viatu.
Ya, vaa tuondoke.
Ngoja nikuvishe.
Ana vaa.
Umveshie nini muache tushapewa hela yako? Au baby, let's go.
Au nije baadaye.
Nyanyuka abuja baadaye nini twende. Twende, let's go.
Shebi.
Eh.
Asante.
Asante ya nini?
Haya.
Chefu. No.
Asante Shebi. Haki ya Mungu Shebi, wewe ni mwanaume mtamu. Sije kukutana na mwanaume mtamu kama wewe. Mwanaume unapeleka moto mpaka anavurugwa jamani. Ni huyu kaka ana kifua kizuri, ana ndevu fulani. Yaani da. Hiyo hapo hiyo chukua.
Shebidu.
Nisikize kwanza.
Mimi sitaki kusikiza. Nataka hebu nihadisie kwanza tatizo ni nini na imekuwaje mpaka umefika hapa.
Yaani hivi. Mwamvita alikuja saluni akapasua vioo saluni yote na bosi wangu akamchukua akampeleka polisi. Kama unafahamu Mwamvita anakaa hapa.
Ndio.
Tatu na Mwamvita walicheza mchezo. Kwa hiyo hivi Mwamvita amechukua pesa ya Tatu amekimbia. Ninavyoongea na wewe sasa Mwamvita hapa hayupo. Kwa hiyo Tatu, kwa kuwa mimi nilikuwa namtolea pesa Mwamvita mara kwa mara, Tatu amekuja nyumbani, amekuja kudai pesa zake na akanichukua mimi akaleta huku kuja kunitumia kwa sababu pesa sina.
Yaani kukutumia kivipi Shebi ndo sijaelewa. Kukutumia ina sijaelewa bado, hebu nifafanulie.
Yaani hivi Mwamvita amekula pesa ya mchezo ya Tatu.
Ndio.
Sawa. Sasa yeye Tatu anamdai pesa zake Mwamvita kwa sababu majina yake ndio amekaribia. Umeelewa? Na mimi nilikuwa namsaidia mara moja moja kumlipia Mwamvita.
Kwa hiyo akutumia kimapenzi ndani ya wiki mbili, si ndio manake?
Yaani hivi kutokana na pesa yake
Ah, Shebi, nyosha maelezo. Ina maana si ndio ilikuwa mpaka wiki mbili? Ndio lake ishe.
mimi nilikuwa sina nguvu sana.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja tu utumiwe na wewe mwenyewe ulitaka. Ni nani huyu? Na amekuja hapa kufanya nini?
Huyu ni mama Mamu, ni mwanamke ambaye nimezaa naye kijijini. Na amekuja na mtoto ajisikii vizuri, akafikia kwa blaza pale, nikaitwa, nikaona kweli mtoto hali yake sio nzuri. Kwa hiyo blaza amenikabidhi, kabidi sina pa kumpeleka, kabidi nimlete hapa. Kwa hiyo atakuwepo hapa, tutaendelea kumuuguza mtoto mpaka atakapopona. Akipona atarudi kijijini kuendelea na maisha yake. Ila kwa sasa atakuwa hapa.
Wewe mama mama. Unaitwa mama mama? Mna mahusiano na huyu?
Hatuna mahusiano yote kwa sasa.
Okay. Huyu atakuwa hapa kwa muda mpaka mtoto wake atakapopona. Lakini tutayazungumza baadaye. Tutamjadili kwa haina shida. Sawa? Pita, geti liko wazi.
Hivi na ndege ya sasa hivi kutoka Nairobi. Nimefukuzwa pale na mme wangu, sijui amegundua vipi ujauzito sio ya kwake. So I don't know. I don't even know alifigure out aje, kwa sababu anasema hii time yenye nilikuwa nimeshika hii mimba sikuwa Kenya na nilikuwa na wewe hapa Tanzania. So nimekuja nami nitakaa mpaka nizae huyu mtoto ndo nirudi kwa mume wangu.
Shebi, una matatizo gani lakini? Hatujamaliza tatizo la mama mama, unaletea tatizo la Mkenya. Jamani, kwani una shida gani lakini una pepo ya ngono?
Sasa ishatokea Mwanaidi. Sasa nitafanyaje nadhani? Na kama unafahamu kuwa damu nzito kuliko maji. Tuipokee tu, akijifungua kama alivyosema, akijifungua tarudi kwao Kenya. Na tuachie mtoto wetu hapa.
Kila hisi tu, kila anayekuja hapa tupokee tu, kila anayekuja tumpokee tu. Hapana kwa kweli. Unachosha.
Na huyu nani? Dada yako eti?
Na huyu ni mke wangu ambaye ninaishi naye hapa.
Haya.
Mwanamke wetu, naomba uchukue hili begi uliingize ndani, afu niandalie mahali pa kulala kwa sababu nimechoka.
Wewe. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi sio mke wenu. Mimi ndo mmiliki wa nyumba hii. Na mimi ndo mwanamke halali wa Shebidu. Sio umenipata? Wewe mwanamke wa Kikenya, umenielewa vizuri eh? Alafu mimi ndo ninayemfanya huyo Shebidu anapendeza na nyie mnadiriki mpaka kumbebea hizo mimba zenu. Sijui umenielewa bado, niache nimalize. Niache sijamaliza. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo mwenye nyumba hii. Una maamuzi sasa ya kubeba ile begi kupeleka ndani au kusaidia huyu bwanako alikutia mimba.
Mimi sijakuja kugombana na mtu hapa. Nimekuja hapa na damu ya mtu. Nimefuata baba ya mtoto wangu na nitakaa hapa hapa mpaka nitakapojifungua. Shebidu, utanitafutia hospitali nzuri yenye nitaenda kujifungua na nitakaa hapa mpaka nifungue mtoto wangu afu nirudi Kenya. Sawa?
Hehe, eti utanitafutia hospitali nzuri ndio nitakapojifungua. Utatafutiwa mkunga, utajifungua ndani. Akupeleka hospitali nani? Wewe Shebidu ana hela kupeleka hospitali? Ha, mimi ndo mwenye maamuzi hapa. Chefu toka from Kenya.
Nitalipa mwenyewe, nina hela zangu, nitalipa mwenyewe.
Kichefu chefu.
Baba mtoto wangu bora kae na mimi na ale mtoto wake basi.
Shebidu, zigo lako hilo. Shebi, haya maisha yataisha lini? Eh? Maki naona kama drama. Hivi Shebi, haya ndio makubaliano yetu tuliokubaliana mimi na wewe? Imekuwaje? Mbona sielewi?
Mimi nachoomba unisamehe Mwanaidi. Yaani naomba unisamehe sana. Mimi hata mwenyewe sijui imekuwaje. Sijui imekuwaje. Kiukweli kabisa. Kwa kubwa zaidi naomba unisamehe.
Shebi, hivi kila siku nikusamee wewe tu. Kila siku skendo ni wewe tu. Eh? Shebi, hivi ukumbuki kwamba nilikukuta wapi? Hivi nikikwambia leo Shebidu, ondoka hapa kwangu utaenda wapi? Ukumbuke nilikukuta unalala chini saluni. Hukuwa na maisha yoyote Shebidu. Eh? Na tukakubaliana kabisa kwamba nitatulia mwana, nitatulia. Ndo haya ndo kutulia kwenye huku. Haya, nilijua kuna mtoto wa Mwavita tu. Kumbe kuna mtoto mwingine kuachana na Mwavita. Ah, Shebi. Hapana, nimechoka. Nimechoka. Nimechoka na skendo za humu ndani. Vituko kila kukicha.
Unajua Mwanaidi, katika maisha hamwezi mkaenda tu moja kwa moja mmenyooka. Kuna muda kupanda na kushuka kama milima vile. Kikubwa nataka unielewe kuwa mama Mamu amekuja kwa muda mchache tu. Anamuuguza mtoto wetu, akipona anaenda kijijini atuacha wenyewe. Lakini huyo Mkenya amekuja tumbo likiwa kubwa kabisa. Akijifungua atuachia mtoto wetu anarudi kwa ndoa yake Kenya. Na ndoa yake huyu. Hivi vitu vitapita, hatuwezi tukaishi tu kumenyooka hivi.
Hey. Hapana. Esewe jamaa ni kiboko.
Shebi naye kwa. Shebi.
Acha nifikirie, lakini nimechoka.
Shebi.
Unasemaje?
Kizaizai hicho.
Hivi we, nimekuja huku nimekuletea mtoto cheze cheze na afu nakaa huko ndani na mwanamke mwenye hata hana damu yako. Mtu mwenye haezi hata zaa. Hebu chukua shuka njoo twende tukalale.
Hatoki humu ndani haji.
We mwanamke. Shebi!
Hapa utoki, uendi kokote.
Sawa, nakuja.
Wapi?
Nakuja.
Wapi unaenda? Wapi? Uendi kokote, nimekwambia Shebi. Uendi kokote, hutoki hapa.
Shebi. Shebi. Haya.
Hey. Kweli jamani, ndio maisha yenyewe haya. Shebi kweli?
Shebi. Shebi.
Hapana.
Huyo mama Mamu. Mama Mamu.
Nakuomba.
Nakuja. Dakika moja tu mama Mamu, dakika moja.
Shebi. Shebi. Shebi.
Wewe mama Mamu tulia bwana.
Lakini toka nije hapa tujafanya chochote na mimi namna wewe.
Hebu achia mambo bwana.
Amna basi, naomba tule tulale wote.
Wewe unamjua anti bwana? Yetu watu kwa nyumba ya watu hivi.
Sitafanyaje na mimi namna wewe, sitaki kuwa mwisho kila siku.
Sawa basi, wacha nimsikilize kwanza nini. Kuna maana tulikuwa tunaongea.
Kuna issue kwa naongea naye muda.
Sasa mimi ndo nataka sasa hivi.
Mwacha bwana. Wewe sikia, mimi nakuja. Mimi nakuja. Baadaye nakuja, sawa? Wewe kapumzika, nakuja, sawa? Mwangalie mtoto vizuri, sawa?
Sawa.
Ushamalizana naye? Shebi, hivi una matatizo gani? Haya sasa sikiliza. Vua viatu, Mungu kitandani. Upande kitandani tulale. Sawa nini? Ndio uanze kuvua viatu sasa. Bwana weka. Yaani wewe mbaba wewe. Ah, wewe jamaa wewe noma. Ni mwendo wa kulala tu hapa. Mwenyewe nimekumisi kama nini. Shebi, nimechoka. Nimevumilia vya kutosha. Sitaki kumuona mtu yoyote humu ndani. Kusanya wanawake zako, toka nao nje. Nimechoka na vituko vya humu ndani, Shebi. La, huyu mara aje, sijui najisikia mwanangu anataka kucheza na babake, mara mwingine nasikia ushuzi anataka kujamba. Yote yote navumilia. Nimechoka sasa hivi, nataka niishi mwenyewe. Nataka niishi na mpenzi wangu. Sio mmenipata? Na wewe kamwandae mwanao anayeumwa huko ndani. Asije akanifia hapa, sitaki kuweka msiba hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Na wewe Mkenya, fanya, ongea na mwanaume wako akutafutie sehemu ya kwenda, lakini nimechoka kuishi na nyinyi humu ndani. La, sipumui.
Umezidi. Yaani kila siku kelele chu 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 chu. We don't even have peace of mind under this roof. Hata nyumba yenyewe libovu. Shebi, naomba unitafutie nyumba niende nikakae huko. Mpaka wakati nitakapojifungua nitaondoka zangu. Niache huyu mwanamke. Tumechoka. Kelele. Sikia chenye unaambia huyu mwanamke. Mwanake akikufa. Is that something that you can wish somebody?
Mwanaidi, nimekuelewa na nimekusikia vizuri sana. Naomba nihifadhie wanawake zangu kwa leo tu. Alafu baada ya hapo nitajua wapi pa kuwapeleka.
Naomba iwe mwisho, sitaki kelele tena. Nahitaji kupumzika na wewe.
Hivi wewe nikuulize, ulifuata nini mjini na mwanao? Dar es Salaam sio mahali pa kuja na mtoto. Unakuja mwenyewe, unatafuta maisha na hela zako ndo ufuate mwanao. Umtunze huko huko. Shebidu sio mtu mwenye ana pesa wala hana hela, hana kitu chochote. Yaani mapenzi ndiyo atakuosha nayo, yani pakucha upagawe. Lakini hana kitu. Ha?
Lakini mimi Shebi bado nampenda. Shebi mimi ndo mume wangu wa kwanza kabisa. Na huyu mtoto ni mtoto wake yeye wa kwanza. Wanawake wote hao unaowaona wamenikuta na hata wewe umenikuta.
I understand you. Yaani mimi nakuelewa kabisa. Ila Shebidu sio mtu mwenye unaweza kumtegemea kabisa. Mapenzi utayapata. Yaani utayapata sana. Ila mambo, yani haezi hata kukutunza, haezi take care of your kids. Mtoto wako haezi enda shule, yani haezi fanya kitu kizuri tu hapa tu. So mi naomba tu uondoke, nenda ukae pale kijijini. Afu wewe ukitaka kurudi mjini, rudi mwenyewe, utafute kazi, ndio uende ukachukue mwanao. Mambo ya Shebi achana naye. Mimi unaniona hapa, nimetoka Kenya, nina hela zangu. Nikitaka kitu naenda kujinunulia. Hapa nipo tu kwa sababu napenda drama naye. Kwa sababu wewe na mama mzee naye siwezi pia kumwacha hivi hivi, ananionea sijui vipi. Lakini nikitaka kutoka naweza toka nikanunue nyumba na nikae humo. Ondoka tu dada yangu.
Sawa, ngoja nifikirie. Nitajua nini cha kufanya. Lakini nampenda sana Shebi. Nampenda.
Decision ni yako. After all, wewe ndo una mtoto. Wewe pia unajua Shebi. So wewe ndo uta decide. If you want to say, that's fine. Ni ushauri tu. Nilikuwa nao.
Blaza, mimi nilichokuomba ni kitu kimoja tu. Yaani kiukweli bwana, sasa hivi mimi sina kazi. Kwanza nikuombe radhi, nikuombe msamaha kwa yaliyotokea siku ile, kunywa vibaya, sio kusudi langu. Lakini siku ile bwana, baadaye Mwamvita alikuja akapasua vioo ile saluni. Mwamvita akapelekwa polisi, akatolewa dhamana na akakimbia mji, hayupo Mwamvita Dar es Salaam. Lakini pia bosi wangu alinifukuza kazi. Kubwa zaidi ambayo naomba kutoka kwako, unisaidie, unipatie labda sehemu kazi au nitafutie kazi, kama kuna rafiki yako ana saluni au nini, niweze kupata kazi bro, nijishikize. Yani Na hali mbaya sana kwa sasa.
Kazi. Nikwambie kitu Shebi. Mwanamke wako ndo anayekuharibia hapa mjini. Mimi pale saluni kwenu sinyoi tena, lakini nimeenda saluni zingine, stori kubwa ni wewe. Unapopewa kazi, mwanamke wako ndo anayeharibu. Watu wanaogopa kukupa kazi sasa hivi. Wanajua yanatokea ni yale yale uliyofanya kule. Ukitaka kubadilika Shebi, sikwambii kwamba mke wako mwache, hapana. Jaribu kuangalia. Kwa sasa hivi huwezi ukapata sehemu kazi. Mwanamke wako ndo anayeharibu. Mimi tu mtumishi wa Mungu, siku ile umenifanyia vile, umenipunyua nusuru nitoe ngozi. Wewe unamuogopa Mwamvita, inatakiwa umuogope Mungu. Kwani Mwamvita wewe amekupa nini? Maana kila unapomuona Mwamvita wewe una yaani hata kufanya kazi ufanyi kazi. Shida nini? Amekupa nini Mwamvita wewe? Jaribu kubadilika. Ngoja mimi nitajaribu kwa marafiki zangu, lakini stori zote sasa hivi unaongelewa wewe. Afadhali ungekuwa unaongelewa vizuri, unaongelewa vibaya. Sijui kama utapata kazi, labda ngoja nijaribu kwa marafiki zangu, lakini kwa hapa mjini sidhani kama utapata kazi. Acha nitajaribu, lakini sijui. Tutaangalia. Kwaheri.
Afadhali hata umekuja. Maana mi nina njaa humu ndani. Nafa njaa kabisa.
Mish, hebu niache bwana. Mimi sina hela, sina chochote. Niache bwana.
Sasa itakuwaje? Mi mjamzito sijakula chochote. Huyu mwanamke yako roho mbaya, yani hata maji ndio hajanipa.
Nani? Mama nani?
Mama alishachukua begi zake akaondoka. Amerudi kijijini.
Sasa kwa nini simzuie?
Sasa mimi namzuia vipi? Hapa ni kwangu Shebi. Ha? Sio mwanamke wako roho mbaya ndiye alitufukuza sisi sote. Alikufukuza wewe na mimi na yeye. Ningefanyeje? Mama Mamu got tired and she decided to pack her things and go back to the village. Aanze maisha na huko, kisha ndio labda akirudi arudi. There's nothing that she can do about it. Do you like this life here wewe mwenyewe? Mimi nina njaa bwana. I don't know. Tafuta vile mimi naweza kukula. I want to eat.
Ah, jamani maisha. Shebi, Shebi kuniongopea mimi.
Wapige mbizi nchi kavu, tumia akili sio mabavu, mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote. Mpemba kitonga kuwa mstarabu, usipende vya watu taliwa babu, mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote.
La shangedele la kuku na mwewe. Aya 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 we.
Shebi aliniambia mimi ndio nitakuwa mwanamke wake pekee. Lakini leo nini hiki ninachokiona? Nini hiki? Nini hiki? Ah.
Hapana. Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini ananifanyia? Kwa nini ananifanyia hivi? Kosa langu nini? Kosa langu kumpenda. Nimechoka, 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 nimechoka. Choka. Mimi Shebi nishaamua kukusamehe. Kama nimeamua kukusamehe, nataka ubadilike basi. Niahidi kwamba utabadilika mpenzi wangu. Sio, unaelewa?
Mimi sidhani kama nimebadilika. Mimi bado Shebi ni yule yule, sijabadilika chochote. Labda sijui wewe unanionaje.
Okay, sawa. Na huyu Mkenya wako utampeleka wapi sasa?
Sasa Mkenya nampeleka wapi? Mkenya ametoka Kenya, ameachika na mume wake na ana ujauzito wangu. Nitakapokuwa mimi naye atakuwepo.
Sasa Shebi, tumemtoa mama mamu ili tuweze kuenjoy sisi mimi na wewe. Haya, leo tena nataka kunibebesha tena mizigo mingine. Tusi
Hebu nikome mwanamke wewe. Una akili? Ha? Au uzee ndo isha kuingia paka yani hata ufikiri. Nimetoka Kenya nimefuata baba mtoto wangu hapa Tanzania. Eh? Wewe umeshakula bata, umetembea up and down. Huwezi hata kumshikia Shebi mimba. Alafu unasema nini?
Nani?
Mzigo ni wewe.
Sikia. Shebi, naomba mwambie huyu mwanamke wako. Tena mueleweshe vizuri tu. Oya, sikia, mimi nitakubamiza wewe. Akili yangu imefiatuka. Nisikilize kwa makini tena, wewe umetoka Kenya. You are from Kenya.
Yes.
I'm from here Tanzania. Na kukatakata vipande na kutupa kwenye mtaro kule. Umenielewa vizuri? Usinibabishe. Shebi, ongea na mwanamke nitambamiza. Nitakubamiza wewe. Hey, wewe sikia, sikia, sikia.
Hey! Niambie. Repeat it, nipige. Nipige mama, nipige.
Ngoja ni kwanza, ngoja.
Kitu kisikukudanganye wewe. Mimi ni Mjaluo, nimekula kuon ngoma vizuri sana. Wewe unakula mchele hapa Tanzania unadhani unaweza kunipiga kisikudanganya ati mimi nina meno.
I say, unaijua hii? Nitakupa moja tu.
Wewe, thubutu.
Wewe, sikia wewe.
Thubutu.
Ngoja.
Nitaharibu huo uso wako wewe.
Oh, no, una wivu kumbe.
Hey, talk to her.
Kumbe ni wivu inaku.
Acha niongee.
Talk to her.
Sawa sawa, acha tuongee, sawa, tuongee naye.
Hey.
Wewe, sikia wewe crazy one. Mimi mwenda wazimu ona subiri.
Show me your mind.
Sikia. Hey, I will show you.
Show me.
I will show you.
Mwanangu fanya hivyo.
Hey.
Hey! Hey, boo! Hey!
Okay.
Crazy.
Sasa tulia, sawa.
What?
Tulia tusikie.
Hey.
Sikia. Inawezekana ukawa tukasetu na vitu sasa hapo mambo yanaleta sasa haya.
Ongea na huyu mwanamke wako.
Tutaelewa taja za watu bure bure iweje?
Asimchezee.
Basi.
What?
Basi
This is my country.
tuangalie jinsi ya kufanya, sawa?
Hey.
Unaona?
Na kufanya chochote.
Yeah.
Basi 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 mwanangu. Mwanangu, usikize ni
Fanya. Ndo hivi pia nimeshaleta mtu kwenye country yao. This is my country.
Iye country yao.
Nimemleta kwenye country yao.
Country yao.
Tulia basi. Mwanangu. Sio tuko mnatafutia tulia sasa tuta. Sio mambo yetu tumemaliza.
Talk to her.
Tumalize, haina shida.
Ongea naye.
Tumalize sawa.
Ongea naye.
Tumalize, sawa? Tumalize. Au panga turudi tufanyeje? Tuyamalize kama naye tupate soka
Sawa. Mimi nimekubali. Huyu Mkenya atalala chumba alichokuwa nalala mama mama. But nataka mimi na wewe tukalale chumbani kwangu. Si umenielewa? Yeah.
You need to know like penye Shebi analala ndo nitakuwa nalala. Mtoto wangu hawezi kuja kuhisi baridi humu. Nimetoka Nairobi penye kuna baridi tena nije hapa kuhisi baridi juu ya nini? Nalala penye Shebi analala, penye baba mtoto wangu analala ndio nitakuwa nalala. Mtoto wangu anafaa kuhisi joto ya baba yake. Toka unashika shika mwanao. Jamani.
Karibu.
Shebi.
Tuna mgeni. Oh, toba.
Eh.
Ha.
Haya, huyu tena. Haya, na umefuata nini tena? Tatu, si ulishachukua pesa nini tena? Shebi, haya nini tena lingine?
Sielewi.
Shebi, nimekuja hapa kukupa hongera. Ujue katika maisha tunayoishi nayo sasa hivi kuna maradhi mengi, vijana wengi hususan wa kiume, ujue mavyakula wanayokula sasa hivi, mafuta wanayotumia, ujue kuna vitu vijana wanakosa mambo fulani hivi.
Kutokana na hali halisi ya sasa hivi. Kwa ukimpata kijana kama wewe, mwenye vitamini vyako, mwenye rutuba zako, mwenye mbolea zako, unatakiwa mshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kweli. Hata Mwamvita huko alipo jamani, apewe maua yake, kwa sababu bila yeye kuondoka nisingepata hichi nachokihitaji sasa hivi. Shebi, siku ile tulivyokutana, nashukuru umeweza kunipa ujauzito.
Toba.
Shebi.
Odogu. Ah, na better man you be.
Eti nini?
Ndiyo mpenzi wangu.
Hivi Tatu una akili timamu kweli? Tatu, mimi na wewe tumefanya siku hii moja tu. Na siku moja hiyo hiyo Tatu ulikuwa umeniforce. Sawa? Yaani manake wewe Tatu umenibaka mimi. Kwa hiyo mimba imeingia baada ya kunibaka, si ndio? Tuseme umejibaka mwenyewe kwa sababu mimi nilikuwa nimelala tu. Kila kitu nilikuwa nafanya wewe Tatu. Mimi sijafanya chochote.
Hivi alokuambia ujauzito unaingia kwa siku mbili nani? Ujauzito unaingia kwa siku moja. Tena na unakumbuka siku ile mimi nilikuwa na maganzi yangu. Nilikuwa na mihemko, nilikuwa na miezi kibao. Wewe ukaja ukanitoa ugwadu. Na unajua kabisa tulivyokurupuka, si unajua tu mkiwa mna hamu. Tulishindwa hata kutumia dhana. Ila asante sana kwa mbolea zako, maana ni za moto, zimetoa matunda. Asante. Asante Shebi du. Asante Shebi wangu.
Shebi. Shebi. Haya Shebi, hili unaloniletea sasa hivi jini kisilani la nchi mbovu, mtalimudu mimi? Mkenya namweza kumudu huyu, nitamudu wapi huyu?
We koma.
Chokoraa huyu wa Uswazi Kempu.
Koma. Koma, shika adabu yako. Tena koma wewe, bibi yako, shangazi yako, mjomba wako, mama yako, mama yako mdogo, binamu yako, familia yako yote. Wewe unaniita mimi jini? Hivi kati ya mimi na wewe nani jini?
Wewe
Tena ukome kuniingilia maisha yangu, ukome kuniingilia mahusiano yangu. Tena kwa taarifa yako mimi nimevurugwa. Yaani mimi ni chizi, akili zangu nimeacha Muhimbili. Si unanielewa? Ah. Shebi. Shebi du. Asante sana mpenzi wangu, ujue ulivyo wewe na mimi, sisi ni watu wenye rangi fulani hivi za Kitanzania. Mimi na wewe tutazaa mtoto kama Msomali. Ah.
Hivi. Are you mad? Are you okay? What is this?
Ni nani? Nani?
Ujauzito. Hichi ndio kinaitwa ujauzito.
Kwa hiyo
Aha.
unanijua vizuri. Shoga yangu umekuja Tanzania.
Nataka kukula. Nitakula na wewe ugali.
Sisi ndo watoto wa Uswahilini. Ukitaka kuishi vizuri Tanzania lazima uonane na watu kama sisi. Wananiita Tatu mwenye tii zangu hizi tatu. Mtaani na tamba. Upo shoga yangu, usije ukanivuruga. Hapa sio kwenu. Wewe nani? Unajiona nani? Unatamba nani? Una uhakika gani kama hiyo mimba ni ya Shebi? Unanipanda kichwani wewe kama nani? Wewe ni nani?
Hata nashindwa naongea na a dead person or a live person.
Aha. Mhm.
I am not understanding.
Mm. Mm.
What is this?
What is this? This is this nini? Fashion yours ni kitu gani? Unafikiri mimi naogopa na Kiingereza chako?
Madam,
Kwenda zako huko kujishaua tu kama Mkenya, mimi mwenyewe Mkenya. Kwa taarifa yako. Ehe.
we dash you to Tanzania. You can never be too. God forbid bad thing.
Nyo, una lolote.
Tufia kwa.
Tufyoko nyoko lokoro. Kwa wewe, unafikiri nakuogopa?
Muangalie. Yaani hata Waluya watakuwa wamekukataa. Hata wale wa Kisii wenye Wakenya wapendi watakukata. Wewe unaweza ingilia wapi kukua Mkenya? Saa ngapi?
Aha.
Dakika ngapi?
Mhm. Mbwa wewe. Nyo. Sasa sikia nikwambie kwa taarifa yako. Kama wewe ni Mkenya mwenye nyota zako, huko ulipotoka umekosa wanaume. Shoga yangu mpaka uje umfuate Shebi. Nyota yako haukakasi.
Hilo swali unafaa kumuuliza Shebi, kanifuata mimi kule Kenya.
Kwenda zako huko. Na bado niko sana.
Kama wewe unajiona mtamu, angalia.
Ehe.
Umeona?
Nyo, kwa shepu gani?
Umeona?
Ah.
Yaani wewe mume wangu una vituko sana wewe.
Unaugua?
Tuachane na hayo kwanza baby. Leo mtaani.
Shida sana.
Asikwambie mtu. Habari zinazo trend leo mtaani. Shikamoo. Umtaa una visa sana. Umtaa.
Sasa shikamoo upewe mtaa, shikamoo upewe wewe.
Mume wangu, mimi nina visa lakini vimepitiliza kwenye huu mtaa. Hivi unaweza amini habari zinazotrend sasa hivi mtaani? Kwamba Shebidu amemtia ujauzito Tatu.
Eh?
Unashtuka nini?
Hey, baby, wanaume tuna huruma lakini Shebidu kwa Tatu, yule Tatu mwenye minywele imesimama hivi. Hey, baby nikwambie kitu. Yaani mimi yule Tatu hata ukinifungia naye ndani sifanyi kitu yule, hata nikipewa bure mimi sigusi pale. Ah, ama kweli upwiru ni ugonjwa.
Sasa usiochukua wewe na wewe Shebidu kuna utofauti gani? Yaani wewe na Shebidu mmepishana nini?
Sasa baby, mimi huoni mimi ni mstaarabu jamani. Unataka kunifanisha na ule mdudu?
Nyo, hata mwenzio Shebidu alikuwa anazungumza hivyo hivyo. Lakini sasa cha kushangaza, alikuwa na mwanamke wake alikuwa anacheza mchezo. Yule rafiki yangu nilokusimulia kaondoka, kauacha ule mchezo. Na Shebidu ndo alikuwa anamlipia hela kila siku ya Mungu anapeleka hela. Tatu kijumbe. Si unaelewa? Sasa shoga yangu kaondoka. Shebidu si ndio ikabidi adandie gurudumu tena kwa mbele. Aanze kulisongesha. Kalisongesha gurudumu, kalisongesha gurudumu. Siku ya shilingi 10 ya kulipa nyekundu hana. Tatu kama unavyomjua na akili zake zilivyokuwa Tatu. Asitoke hapa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Shebidu. Kaenda kumjazia shazi la maana. Akamwambia kama una pesa cha kufanya na kuchukua ninaenda kukuweka bondi mpaka ndugu zako atakapokuja kukugomboa. Sasa kwenye hiyo bondi hiyo mimi na wewe hatujui, kwa sababu bondi imezaa bondi. Tatu kapiga jiwe hilo kwa ndege hawa.
Sasa baby, mimi ambacho sijakielewa. Mtu akichukuaga bondi, yani mtu akichukuliwa bondi pale, yani akienda kuweka kitu bondi, si ndio akishapeleka hela ndo anarudishiwa. Sasa anachukuliwaje binadamu bondi? Unajua bondi ni kwa vitu.
Sasa hapo usichokielewa kitu gani? Nimekwambiaje? Tatu alikuwa anamdai Shebidu. Shebidu alikuwa anatakiwa leo alipe hela ya mchezo, akulipa siku hiyo.
Kwa hiyo baby, unataka kusema kwamba Tatu yeye mchezo wake, mtu ukishindwa kulipa hela anachukua mume wako. Ila tuachane na hayo baby. Mimi nilikuwa nina wazo. Hivi kwa nini tusema tunataka tutanue ile biashara yetu iwe kubwa? Kwa nini tusiongeze michezo? Tuwe na michezo mingi. Unajua tukiwa na michezo mingi, tunakuwa na pesa nyingi. Tukiwa na pesa nyingi, inakuwa ni rahisi kufikia malengo yetu.
Wewe.
Tukacheza michezo kwa Tatu.
Koma we. Wewe umetoka sasa hivi mpaka kusema mama Tatu hata ukizima taa sio nini nini. Sasa hivi
Sasa mimi nimekosa nini hapo?
wewe ulionikosa.
Mimi ni mchezo tu. Mimi sitaki mambo mengine. Sipo kwenye sio mambo yangu. Mimi ni swala la michezo kwa sababu nataka maendeleo. Tucheze mchezo kwa Tatu.
Kelele. Nisije nikakumwagia ya maji yenyewe.
Basi, yaishi.
Pumbavu kweli wewe.
Tumeshashiba sasa. Naona ushakula na dafu mume wangu, umeongeza ongeza nguvu. Vitu fulani vimeingia mwilini. Twenzetu ndani tukapumzike mume wangu. Sawa. Twenzetu.
Shebi, unakwenda wapi?
Unataka kusikia nini? Harufu kwani kawa maua mazuri huyu? Au nini? Haya na wewe. Naona kusikia nini kichefuchefu? Haya tapika basi. Kunya kabisa. Si mnataka kubeba mimba, bebeni mimba. Mimi mwenyewe naenda kula raha. Mwanamke alikamilika. Twende. Nyie jisaidia nini hapa? Wewe unataka kutapika tapika. Wewe una nonsense. Akili huna. Mnakimbilia kubeba mimba. Mnajielewa nyie?
Kwani hicho Kiingereza chake anamaanisha nini?
Si wewe ulijifanya wewe ni Mkenya. Wakenya wote wanajua Kiingereza.
Ah, si unajua ndugu yangu darasani ili darasa nani ili somo kidogo ilikuwa linanipiga chenga.
Haya, kasema hivi, wewe ni sokwe mtu.
Nini?
Toko mtu mwenyewe mwanaizaa ngoma mkubwa, mtu mzima ovyo, kujishaua tu. Shoga yangu wewe, sijui somo yako ni nani. Somo yako wewe sijui alikufunda nini. Kujishaua, twende ukanifanyie massage. Watu wanafanyanaga massage kabla hawajala. Mshamba mkubwa wewe.
Atatapika huko huko, hamna hata kitu mtafanya. Na tuone kama utashika mimba na wewe huko.
Kujishaua tu. Ashike mimba wapi maji ya jioni huyo? Kumi la mwisho. Wewe ashafunga huyu, hawezi kwenda leba. Thubutu.
Hey, kichomicho. Hey, kichomi.